Ex wa Hamisa Mobetto Bwana Kevin Sowax inaonekana anaumia na kinachoendelea kati ya Hamisa na Aziz-Ki. Fahamu kwamba Hamisa na Aziz-Ki wameweka wazi kuhusiana na swala la kufunga ndoa, na kwa taarifa ambazo so far nimezipata ni kwamba walishafunga ndoa kitambo. Kinachosubiriwa hapa ni masuala tu ya sherehe na watu wengine kuona, lakini zile taratibu za kifamilia za kidini zimekwisha fuatwa na lililobakia tu ni lile moja kubwa la watu wengine, mashabiki na watu ambao wanaofahamu kuweza kushuhudia tukio la sherehe ile baada ya kufunga ndoa. So tayari umeshaona pia baadhi ya posti kadhaa huko zikipostiwa kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba hii issue inakuja hivi karibuni na itakuwa ni issue ya matukio matatu, yote haya yakiambatana na sherehe za wawili hawa kuweza kuoana na kuingia kwenye maisha mapya ya ndoa. Sasa Kevin Sowax kwenye peji yake ya Instagram alichokifanya baada ya hizi picha na video za Hamisa na Aziz-Ki kuanza kusambaa mtandaoni, ameweka kiemoji kama analia hivi, alafu akaandika love is everywhere, akimaanisha kwamba mapenzi ama upendo uko kila mahali, na hiki kiemoji chake cha kulia and then pembeni kuna popcorn. So nafikiri anateseka kwamba watu wanazidi kupendana. Hamisa ndo hivyo, kama sasa hivi anaingia kwenye ndoa, maisha mengine mapya kabisa, na yeye labda hajapata mtu mwingine ama replacement mbadala wa Hamisa Mobetto. Kumbuka pia Hamisa alishawahi kusema sababu ya wawili hao kuachana ni umbali, jamaa yuko mbali, Hamisa yuko hapa Tanzania. Kwa hiyo imekuwa ni shida kidogo, wakakubaliana kabisa kuachana kwa amani, kila mtu afanye maisha yake. Lakini pengine Kevin ni mtu ambaye labda bado hajawahi kumove on kwa Hamisa, kwa sababu mara nyingi sana ikitokea ime kwenda viral issue ya Hamisa Mobetto na Aziz-Ki huko mtandaoni, lazima Kevin ataandika chochote kile kuonyesha kwamba bado anaona, anamfikiria pengine na mambo kama hayo. So kwa hiki ambacho amekiandika nafikiri ni message ya kwamba he's just not okay, he's not feeling good. Kuona kwamba Hamisa yupo kwenye maisha yake mengine na upendo, mapenzi kama haya yanayoonekana akipewa na Aziz-Ki, wakati yeye bado hajamposti wala kumuonyesha pengine mwanamke mwingine mpya au labda hata hajampata. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani? Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.